Hey guys, my name is Bullet V. Welcome to Wazito TV. So na leo niko hapa na msee mmoja, nataka tupige pige na yeye story kadhaa, tujue yeye ni nani na anatoka wapi na anafanya nini. Yeah, tupige tu story inahusu hii nchi yetu inahusu vitu mingi. So ni aje bro?
Poa sana.
Yeah, unaitwa nani?
Naitwa Rocky Hood.
Unaitwa Rocky Hood.
Rocky Hood.
Okay, hiyo jina ni kama nishaiona pahali but iko fiti. So Rocky Hood anafanya nini?
Mimi nakaanga tu nakuanga hizi maeria.
Oh, anapiga job gani?
Bado sina job, ndio natafuta tafuta.
Ndio unatafuta. Na huko online, si naona unasumbua sana.
Online niko.
Mtandao unasumbua sana.
Lazima tusumbue.
So niulize, nataka tuongelee issues kadhaa hapa. Vitu zimekuwa zikitrend. So ni juzi juzi umeona anaitwanga aje, anaitwa Mammito. Uliona hivi venye amepost nini, anataka achangiwe. Amepost till number anataka achangiwe.
Hiyo bado sijaona hadi.
Hujaona, lakini utaangalia. So we ukisikia amepost hivyo till number na hajasema reason ya kuchangiwa, we unaona shida inaweza kuwa gani hapo?
Ndaangalia tu. Mi kenye naeza sema.
Ama wasanii wanaumia.
Unajua msanii hawezi tokea tu from nowhere, atake achangiwe hivyo tu, yani si unajua lazima akuwe na mashida tu zake. Saa kaa watu wanaweza mchangia wamchangie tu.
Watu wamchangie. Na pia kwa hiyo nia ya kuchangiwa tumeona pia anaitwa ngoaje? Unajua Colonel Mustafa?
Ninamjua.
Umeona hiyo story yake na trend?
Nimeona.
So Colonel Mustafa amepatikana kuna msee amemrecord na alikuwa anamrecord, hata venye hiyo video imerekodiwa alikuwa anaficha sana Colonel asione. So ameonekana akifanya mjengo na ni msanii amekuwa mkubwa sana. So wewe unaweza ona shida ni gani ama issue inaweza kuwa gani hapo?
Sa kulingana na Mammito na Colonel Mustafa.
Ama wamefanya collab?
Inakaa industry bana, nikaa iko chini saa hii. Inakaa pesa haingii venye iko.
Oh.
Ndio msee aende mjengo bana, si rahisi.
Aya, sasa utaambia aje wale wasee wana nini? Utaambia aje wale wasee wako kwa industry sahii wenye bado wako sawa, wako tu sawa, mambo ina flow.
Mi naeza waambia wasichukulie mziki kila kitu, like waeke hadi biashara ingine inaeza wasaidia hapo hivo.
Wafanye fanya mabizi.
Wafanye mabizi hivo.
Okay. So haya. So hapo unajua uliona hiyo story ya Shakahola?
Ya Shakahola lazima.
Ya unajua uliona huyo Pastor Mackenzie?
Nilimuona, nilimcheki.
So uliona venye alifanya, aliambia watu wa fast. So wewe una maoni yako ni gani hapo?
Maoni yangu, hakufanya poa.
Wewe unaona afungwe maisha kuna ama unasema ama nyongwe ama afanyiwe nini? Ama aachiliwe tu. Ni kazi ya Mungu alikuwa anafanya.
Huyo asiachiliwe hadi. Huyo kaa inawezekana afungwe maisha.
Ati afungwe maisha.
Afungwe maisha.
Aya. Na hiyo kwa hiyo kesi nini pia tumeona kwa hiyo kesi ya mapasta pia tuliona Pastor Ezekiel alishikwa. Kwanza wewe ukiangalia ilikuwa ni right, wewe unaona alifaa ashikwe ama hakuwa anafaa ashikwe?
Si walionyesha evidence, walitafuta evidence saa. Mi naona heri wamshike juu evidence ilipatikana saa wamshike.
Aya. Nani director anasema hakuona hiyo evidence. So wewe unaona evidence ilikuwa ni gani?
Transaction ya Pastor Ezekiel na nani naitwaje huyu pastor?
Walikuwa na Mackenzie.
Si transaction ilionyeshwa. Alafu communication pia. Alafu pia nikidhani walisema pia walikuwa wanashirikiana kwa kuua watu.
Oh, so na nani alifaa kuachiliwa ama pia alifaa aendelee kuzuiliwa? Ezekiel.
Ezekiel angeshikwa tu.
Ndiye angeshikwa. So sasa hivi unasema hata angeachiliwa angeendelea tu nini?
Angebaki tu jela.
Ati angebaki jela. Haya, so nataka tuone hii nini na kuna venye president alisema unga itashuka, so we na haijashuka bado mpaka saa hii itafika 150. We unaonaje hapo?
Mi ningependa kusema hiyo unga bana iharakishwe ishuke bana. Tunahangaika sisi huku hivi tunahangaika. So washukishe unga itakuwa fiti.
Unasema mnahangaika.
Tunahangaika.
So president kwenye huko manzee, umeona venye wasee wanahangaika, unasikia venye wasee wanaumia huku. So na ni nini hata sasa ungeweza patana na president unaweza mwambia afanye?
Mi naweza mwambia tu ashukishe uchumi at least level ya kila mtu anaweza jisaidia, unaona.
Ashukishe uchumi, uchumi sasa iko juu sana.
Haya haya. So ungependa wasee wakufuatilie pale kwa nini, kwa mtandao, ama una wasee wakikutaka watakupata aje?
IG najiita Smiling Emoji 254, Facebook Rocky Hood, all social media Rocky Hood isipokuwa IG peke yake.
Okay. So nataka uambie hapa wasee wa subscribe kwa hii channel yetu. Yeah.
Hii inaitwaje?
Inaitwa Wazito TV 254.
Wasee my G's, ningependa msubscribe kwa hii channel. Msubscribe na mlike. Alafu mambo itakuwa fiti.
Haya haya. Guys, manze, that was my time. Pia si unaweza tupata pia Facebook ni Wazito TV 254, Instagram tunakuja, TikTok pia tunakuja vibaya sana. YouTube pia ni Wazito TV, so continue supporting guys. Na wale wamekuwa wakitusupport, wale masubscribers wetu manzee, naomba mbarikiwe sana hadi makuku za jirani zitege kwenyu.